Usalama wa chanjo ya COVID-19 aina ya Oxford AstraZeneca, huku takriban mataifa 12 duniani yakisitisha utumizi wa chanjo hiyo kutokana na madai kuwa imesababisha baadhi ya watu kupata ugandaji wa damu mwilini. Haya yanajiri huku serikali ya Kenya ikizidi kusisitiza kutositisha matumizi ya chanjo hiyo nchini. Zainab Mohamed na maelezo zaidi.
Mtafaruku unazidi kuizunguka chanjo ya COVID-19 aina ya Oxford AstraZeneca baada ya nchi mbalimbali duniani kuripoti ugandaji wa damu kati ya watu waliochanjwa. Katika nchi ya Denmark, utumizi wa chanjo hiyo umesitishwa kwa takriban wiki 2 baada ya madai kuwa chanjo hiyo imesababisha ugandaji wa damu miongoni mwa watu kadhaa, ikiwemo kifo cha mtu mmoja. Hali hii ikishuhudiwa katika nchi mbalimbali duniani. Kwa sasa takriban nchi 12 zimesitisha utumizi wa chanjo hiyo hadi pale uchunguzi zaidi utakapofanywa. Hata hivyo, hapa nchini serikali baada ya kupokea shehena zaidi ya chanjo hiyo imesisitiza kuwa haitositisha matumizi ya chanjo hiyo, kwani nchi haijaripoti kisa chochote cha ugandaji wa damu kati ya waliochanjwa tangu kuanza kwa zoezi hilo takriban wiki moja iliyopita.
True that we have received that information, but remember two things. Number one is that the vaccine is in use in very many parts of the world, virtually in all parts of the world. The UK, for instance, has used it extensively without any problems or any issues. And let us disabuse the notion that they have stopped. What they have done is suspended to carry out investigations to see whether there is a link between what they have seen, what they have observed, and the use of the vaccine itself. For us, we only have used it for about a week. We have not seen any adverse effects of any kind. And it can be a bad batch. It can be based on the individuals themselves. So it's difficult for us to tell right now. But I'm sure very soon we will know exactly what is the case. Of course, we are also carrying out our own tests, continuous tests, and just like them, if there was an issue, we would also take the necessary steps. But right now, we have no such inclination.
Katika juhudi za kufutilia mbali madai dhidi ya chanjo hiyo, kampuni ya AstraZeneca siku ya Alhamisi ilisema kuwa chanjo hiyo imepitia uchunguzi wa kutosha na kuwa haikupatikana kuwa na athari kubwa kwa mwili wa mwanadamu. Kufikia siku ya Jumatano, takriban watu 4,000 nchini walikuwa tayari washapokea chanjo hiyo ya AstraZeneca, huku bara Uropa jumla ya visa 30 vya ugandaji damu vikiripotiwa kati ya watu milioni 5 waliopokea chanjo hiyo. Zainab Mohamed, TV47.